Mtazamaji wa ATV Afrika, kama ndo kwanza unajiunga na mtandao wetu hivi sasa, habari ambayo tunayo na tunakuletea ni update ya viongozi waandamizi wa chama cha maendeleo Chadema wanaoendelea kulipiwa faini yao ya kutokana na hukumu waliokuwa wamehukumiwa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ambapo mpaka sasa hivi viongozi ambao wameshafanikiwa kulipiwa faini zao ni Esther Matiko, Halima MDEE, Mchungaji Peter Msigwa ambaye alitoka jana, na hivi sasa tunaambiwa kwamba mwenyekiti wa chama hicho, mwenyekiti wa taifa wa chama hicho
Watanzania nyie hamjui, hamjui mlivyotusitiri, hamjui. Mimi ni kamanda, lakini napata hisia, nilikuwa najua tulivyonyong'onyezwa, watu walivyo na hali mbaya, labda atakuwa amekata tamaa, wametuchangia. Tunashukuru mabaya, pesa zinaingia. Ninalia sio kwa sababu ya hofu. Mimi huko gerezani wanajua mziki wetu. Tumekaa siku hizi mbili tatu tumekifumua pale kimtindo.
Freeman MBOWE ameshalipiwa pesa zake ambazo alikuwa anadaiwa kama faini ambayo ni milioni 70, na hivi sasa tunapozungumza Mheshimiwa MBOWE yuko raiani na ataendelea na majukumu yake ya kisiasa kama kawaida.
Wanajua tutaki kuzungumza wanatokea ndani. Lakini ninafarijika jinsi ambavyo kile tunachokisema siku zote, nguvu ya umma, serikali imepata majibu ya vitendo.
Mtazamaji, endelea kuwa nasi wakati tukikuletea update zaidi kuhusiana na malipo mbalimbali yanayoendelea kufanywa na wananchi kwa njia ya kuchanga kuwachangia viongozi waandamizi wa chama cha Chadema.
Leo magereza, viongozi wetu hawa, katibu mkuu amekuja kufuata watu wake baada ya michango ya Tanzania leo. Hatunafika, wanaambiwa magari mengine ishieni kule barabarani.
Hii ni ishara kwamba viongozi hawa wana nafasi kubwa katika jamii.
Amekuja katibu mkuu wa chama anakaimu, sababu wengine wako ndani.
Endelea kuwa nasi, karibu sana mtazamaji wetu.